Like tulienda kumake out na huyu dem. Boy akiwa na alitupata.
Uboi.
Na nyinyi vijana wameiva mnakuanga aje? Hata mwezi ongelesha mtu.
Kwa amekukrashia few minutes ago, but saizi ushakuwa turn off.
Who talks the most? Nani anaongeanga sana?
Max.
Manyoks, mtu ongeleshange, mnakuanga aje?
Yo, yo, wagwan, wagwan, my people. Yeah? Acha nianze tena. Wagwan, wagwan, my people. Welcome to Black and White. Mko na mimi Shi kama kawa kama dawa. Nimewamiss.
Tumewamiss.
Mimi najiongelelea nimewamiss.
Tumewamiss.
Yo, guy. Leo tuko na episode ingine. Mmekuwa tu mkiitisha hii episode, man. Leo tumesema tu drop. Yani you get to know us more. Hmm? Leo it's all about knowing us. Mnashindanga mkiuliza, oh, nyinyi wasichana wawili, sijui nani anafanyanga, nani. Today is that day we got you, we got you. But before that, acha mrembo wenu aji introduce. Aha.
Yeah, it's another episode of Black and White. Tukifanya ile kitu na mimi Yashi hapa. Yeah, another episode.
Mbona unasema jina yako ni kama unaogopa?
Sasa hii ni yenyewe mnashindanga mkisema, oh, hao wasichana wanakuanga, oh, hao wasichana naweza taka kujua kama wanafanyanga. Sasa hapa ndo mnataka kujua. Hapa ndo tunawaambia kama tunafanyanga ama tunapenda ama hatupendi.
Today you get to know us more, yeah? Today leo tunajiexpose hapa nje.
Mtujue, si mnataka kutujua, ndo hiyo. Ndio hiyo.
Naanza na swali rahisi tu. Who is the shortest between us two? Udem ni mfupi kunishinda, but anakataanga ati mimi ni mrefu wake. Only because niko na kamwili kadogo.
Kuongea ukweli shi tunajua tu ni mfupi.
Sijakataa, I'm short, but she is not tall.
Me, I'm not short. I'm not short. You're shorter than me.
Sawa, but
Like, I look down to you, bro.
sawa, nataka niseme ati I'm looking up to you. No, no, that is not for me.
Thank you. I look down to you.
No, that is not for me.
Hiyo hata ni, hebu mtuambie nani mfupi hapa.
Aya.
Tuambieni. Endeni mwanga.
Watu wenye washaituona by the in real life, hebu tell us who is shorter.
Comment hapo mtuambie. Juu tunashinanga hivi.
Sisi wote ni wafupi.
Lakini hakuna mtu anataka kuadmit na ni mfupi wa mwingine.
Kushinda mwingine. Next. Guy. Nimesema tu.
Yangu hata ni lakini hii najua tu utanirushia tu ngori, lakini tu ni sawa.
Ni juu unajua ni wewe.
Hapana. Who takes the longest time kujitayarisha?
Of course ni wewe, hata unajua. Si hata wewe unajua. Mi nakwanga tu by the way, mi.
Mimi sichukuangi time mob. Kitu nafanyanga ni
Yashi mnaweza kuwa, Yashi mnaweza agree, si mara moja imenihapenia.
Tukiagree tupatane place.
Yashi mna agree tupatane hii time. Unaona time unamcall, ndio sasa ametoa outfit ya tatu, anaenda kuvaa ya nne. Alafu bado hayuko comfortable na hiyo ya nne. Bado anafikiria nikitoa hii, ndapima hii. Sasa hizo wewe ukishafika stage.
Hapana.
Watu mnajua Yashi mnaweza sema tu.
Hata wananijua.
Ni watu wangapi umeweka stage wakikungoja?
Hiyo nayo ni mbaya.
You see? Si hata wewe unaona, you take the longest time. Mimi nakuanga on time.
Okay, I agree, sawa, acha nichukue hiyo. It's okay, it's okay.
Thank you. Inaambatana na ingine. Who is always late?
Kuna siku nafikanga mapema.
Kuna siku tunaweza hesabu hizo masiku mingi ni zenye umechelewa, mingi ni zenye umechelewa.
Lakini borake nafikanga.
Kubali tu.
Lakini si ni poa kwani lazima nikuje nikiwa wa kwanza? Hapana.
Mi by that mi najua ku keep time.
Mniongoje, mhesh, you know.
Me I know how to keep time. Ukiniambia na if I'll be late, I'll be late with 5-10 minutes.
Na valid reason.
That's it. Yeah?
Na valid reason.
Ni jam ama kitu tu yenye hata utaona yenyewe ina make sense. So yeah, that's me.
Okay. Who talks the most? Nani anaongeanga sana?
Mi siongeangi.
Nani anaongeanga sana? Siko wapi? Hiyo nawe usikatae. Tunajua.
But tunaongeanga sana nikiwa na watu nimezoeana kama wewe. Tumekaa sana na wewe ndio unajua, but watu wengine wanaweza tell. Huko nje watu hufikiria mimi nimetulia.
Ukienda place unanyamaza.
Yeah, nikienda place yenye watu si kuficha white, kama sikujui, siwezi fika tu hapo and I'm just talking.
Unaficha white.
By the way, watu wengi wanasema, hey, wewe unakuanga serious sana, hata uongei.
Mkongo umetulia.
Yeah, ni juu.
By the way, juu pia mimi nikikupata siku za kwanza ulikuanga hivyo umetulia.
Yeah, cause hatujuani, sasa ndaanza kurusha mdomo na lakini tukishazoeana, man.
Ndio wanajua
Is you ready for me? Are you ready for me? Ni ukae unisikize.
Na sasa our viewers mnajua yani viatu, si ndio?
Na hatujapatana in real life. Sasa hata ya sasa wakinijudge, wanakuanga wakinijudge, wewe sijui unaongeanga wewe, but tukipatana in real life huwezi sema ni mimi because nimetulia tu.
Na mkipatana sasa.
Yeah, that's me.
Okay.
Okay. Who is the most dramatic? Sisi wote. Aki, we are dramatic.
Hapo ni sisi wote. Sisi, hiyo ni sisi wote.
We are so dramatic. Eh.
Hiyo iko on, kuko dramatic.
Kuna saa watu wanaweza kaa hivyo watu angalie like mnadu. We tuache. We inakuhusu nini?
Tuko kwa hiyo mood. As long as ni sisi tuko hivyo. Tunataka.
Bra, wachana na sisi. We are dramatic by the way.
Drama lazima tukue nayo.
All of us. Hakuna mwenye eh. Tukisema ni kukupiga, tukisema ni kukutusi bro, utatii.
Tuna take turns.
Sasa tunakuanga like mimi ni wakutaka kufight na kuna mwenye anaongea. You get? If you know, you know. Tukisema ni kukuattack,
Wana kupiga mimi na kuongezea na mdomo, you know?
we got you. Naangalia mwenye anapigana venye anatoshana. Hey.
Boy yake inafika. Hiyo hata kama ni ngumi moja, boy yake inafika.
Hebu mtu jaribu muone.
Tunafaa tukuweke nini? Fighting contest, mkuja mpigane na mtu.
Waone. Bas, na mniletee mtu mkubwa kunishinda.
Tuwekee waone.
Ndio aache kunidharau na mwili ndogo.
Na ni kupigana gani hiyo tunaongelelea kwanza?
Asikuja hapa tukivurutana eti tuanze kuvurutana nywele, hapana, si hiyo ya madem. Ah.
Thank you.
Hatufanyi ya kuvurutana nywele, oh sijui ni eh. Kuja kama umetoa, unaona hata sina kucha. Kuja kama umetoa makucha. Usivae wig, kuwa na lines. Hii yangu ndavaa stocking.
Ndo wanaenda kufightia wanaume.
Tutapi I don't fight for men.
Sasa mnafight na wasichana muulizana nini?
Ngumi, mateke, vitu vita, vita, vita.
Oh.
Unaona vita yenye watu wakiangalia wanaona yenyewe hii ni vita. Si ya kuvutana nywele, au umenivuta nywele. Ah, hiyo ni utoto.
Reason ya kupigana inaweza kuwa
Iko kitu konka.
top.
Kama ukichokoza Yashi, yeah, bra, I got you. Mimi sitaki kujua amekufanyia.
Na niko na security.
Sitaki kujua amekufanyia, but mbona unamwattack?
Thank you.
See?
Umesikia?
Na mtu ajaribu kunitusi. Kuna mwenye anakurusha maneno. We got you, eh?
Another question.
Yeah.
Who falls in love first?
Ku fall in love first.
Like umeenda in a first date, but utakusha fall in love. Hata unaweza mpea.
Acha ni kumpea naye uongo. Huwezi pea mtu na first date.
Ai, kuna wenye wanapeananga.
Acha niwaambie Yashi venye anakuanga. Nataka kukuexpose. Leo tumesema tuna exposeana hapa nje.
Ehe.
Yashi anaweza kuwa yes amekupenda, amekucrushia, si kukupenda, aja fall in love na wewe. But anaona unakaa cute nini, amekucrushia na anaona hey, huyu boy anakaa fiti nini nini.
Nimekucrushia.
But mnaweza fika kwa hiyo date mkikula, bro sijui uweke kijiko aje ama ukule chakula imwanguke kutoka kwa mdomo, ashaboeka na wewe. That's her.
Stop.
Si ndio? Ashaboeka, alikuwa amekucrushia few minutes ago, but saizi ushakuwa turn off. That's how she is.
Because now kama umeiva, umeiva. Nitakuja nikwambia bro umeiva.
Alafu mbona
Nataka namba.
unakaa fit na nimekucrushia.
Lakini sasa tuende tena uchome.
Mbona
Ai, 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 ai.
toka hapa, enda.
Hata kama umeiva, nenda tutembea tu. Sasa tutadu.
That's how she is.
Tutadu.
So yeah, leo ni ati who laughs the loudest? Kucheka huyu. Ui.
Ah. Sauti nani?
Yashi akianza kucheka umeanza. Unaona wale watu wanakuchekeleanga mpaka kitu iko ikuume. Tuseme umeslip umeanguka. Yashi atanyamazia, but venye akiamua kucheka, bro, kama huko ulie utalia.
Ah, kuna kicheko ingine inakujanga tu. Mi huwezi niambia mtu amefanya kitu kwa barabara, hata kama ni kwa mat, bro mi nitacheka.
Sikia.
Juu utajaribu kuifungia nayo. Bidhaa hiyo kitu.
Na si ile kucheka polepole, huyu mnaweza tandikwa kwa barabara, amecheka na nguvu.
Hiyo nani nilikwambia? Hiyo nani nilikwambia ukuwe ready.
Tunaweza chapwa kwa barabara juu amecheka na
Anytime soon tunaweza chapa kwa barabara. Juu ai mi ni funny kwangu. Sasa kama wewe umesikia shida yako.
shauri yako. Mi at least naweza ficha kucheka. Nikiona kitu naweza smile ama nilenge and then ndacheka baadaye ndo nikuje nikwambie, hey, uliona huyu msee venye alikuwa na sasa ndacheka. But hapo kwa hiyo moment huyu anaweza fanya mtandiko ama mwambie mshuke kwa hii gari.
Ai, wewe unakumbuka ile siku ile gari tulikuwanga tumeingia inaenda ikisimama. Alafu
Gari inaenda kizima. Ilikuwa shida ni mafuta ama nini?
sijui
Msee amekaa hapo mbele ashajam. Ati ameambia dereva usizime, usisimame juu ukisimama itazima.
anaambia dere.
Sasa na kuna watu wanafaa washuke gari.
Sasa kuna watu wanafaa washuke kwa gari.
Sasa dereva atadu?
Sasa anasimamisha, si nimekwambia usisimamishe.
Lazima akisimame. Aone imezima.
Ndio imezima. Sasa surely Bro, watu hawatashuka.
Udem anaanza kucheka.
Alafu anamwadress ni kaa ni gari ni yake na ako kwa matatu.
Ati si nimekwambia usisimame. Ona sasa imezima.
Anasema sasa wenye walikuwa wazishukia hapo waenda nawe kwako.
Udem anacheka na nguvu hadi huyo msee anajam kutuangalia.
Uh-uh.
Kwa like, unajua utafanya tuchapwe.
Sasa anunue gari yake. Angejaribu hivi kuongea, walai ningemwambia nunua gari yako.
Juu unajua sana about magari.
Juu sasa dere asisimame. Sasa kama mtu alikuwa shukia hapo, tuende nawe kwako
Okay.
and then
Hey. Ati who is the funniest? Nani mfunny kati yetu wawili?
I guess ni sisi wote.
Sisi wote.
'Cause inalingana na the moment.
Inalingana ni joke. Kwanza tunatoanga joke mahali hakufai kukuwa na joke.
Yeah.
Hapo ndo tunatoanga joke. Sasa alafu mwenye wa kucheka aanze kucheka, so. Unaweza tandikwa kwa hii barabara. We are both funny.
Sisi wote very funny.
Manzi.
Who is the most likely to pretend to be innocent but is the wildest? Nani huyo? Shiko mwenyewe. Hey.
Mi nakuanga mo wild.
Shiko, unaona ukipatana na wase ujui
Yeah, nakuanga nimetulia.
unakwanga umetulia, but sasa ukiamua kuongea, unaongea kitu hadi niko wait a minute.
Yeah.
Girl, girl, ni wewe.
Ni aka kasichana kameongea.
Ni wewe.
But venye tu nilikuwa nimesema. Unaona saizi tukipatana na msee, mtu hatujuani, ama msee ameni watch and then ako like, hey, huyu dem anaongeanga sana. Then tukipatana utashindwa huyu msichana ndo anaongeanga kwa nini? Kwa screen. Huyu ndo dem anashindanga sijui ameongea hivyo ndo nakuanga. Unaona hadi familia yetu. Trust me, watu wanajuanga nakuanga silent because tutaenda family gathering and I'm just there. Niko tu kwa simu. Niko tu, shi kwani ukuli? Oh, food imeiva. Cousins zangu, shi kuja unipeleke kwa duka. Oh, twende.
Okay.
Tukifika kwa barabara, he, kwani umetulia aje? Ah, mimi niko tu sawa. Hadi yani unapata napea watu stress, wako like, huyu dem ni kaa yuko comfortable, but that's how I am. But nikiwa kwa mtu niko comfortable, like kama saa huyu dem, hakuna kitu siwezi sema. Wewe ni judge.
Unaongea kila kitu.
Naweza mfanyia hata anything, wewe ni judge.
Hata hapa venye anaongeanga. Kwanza nyinyi jajini. Nyinyi ndo mnanijua, mimi siwajui.
Shauri yenu. Top. Juu mimi siwajui, nyinyi ndo mnanijudge huko, nyinyi ndo mnanijua mimi.
Na kwanza mnatujaji vibaya, lakini iko tu on.
But you don't care.
We don't give a fuck. Sawa.
He, hii nayo najua tu utaniekelea. Ha, who is the foodie between us?
Who is the foodie between us? A, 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 A.
Mi najua mi hukula.
Drum rolls, drum rolls.
Ta, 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 ta.
She. Another one. Hiyo kikombe nayo nakupea.
Na nime own the crown.
Hii hata tubishani.
Nime own the crown. Mi hukula bro. Mi mwili ndo ilikataa.
Unashangaa. Hao watu
Waslima, waslender, mi usinite slim.
nilikuwa niseme vibaya lakini nikaona chacho.
Ulikuwa usema watu wakonda? Okay, sure. Mi si mkonda.
Hao watu wa mwili ndogo. Mnakulanga chakula inaendanga wapi?
Sijui. Tunakulanga alafu tunaenda washroom. Tunazitoa. But me I do eat, mi sikatai. Me I do eat. Kwani food ni ya kula.
Food ni ya kukula. Kama wewe unataka
But mi si ule msee wa ati sasa utaniletea sahani moja, umeka food mob, ati nikae chini nikule.
ati akule once. Ni saa hii kidogo, masaa ingine kidogo, tena kidogo, tena kidogo.
Ndakula, niweke sahani yangu pale kando iko na chakula. At the end of the day unapata nimekula plates mbili na wewe ulikula moja. So I'm a foodie, so hiyo nimeiown.
Hiyo nayo hujakataa.
Hiyo hata haina kubishana mingi.
Okay, who is the most likely to say it's just a friend, but it's not?
Wewe. Wewe yaki, Yashi anaweza kuwa amecrushia mtu na maybe they are talking, wako kwa talking stage, but tukipatana na huyo msee ako like, ama akinionyesha huyo mtu ati ni best tu. Mi hata siko idhaa ya kudate, mi hata siko idhaa ya kuongea na mtu, mi hata sitaki wanaume sahi.
Nasema
Ude. That's you. That's you. Hiyo naweza thank you.
ah, hiyo nayo sijakataa, hiyo nayo sijakataa, sitakataa hiyo.
You see? Ati who is the therapist in the group? Wa kupeana maado.
Huyo ni she. She anaweza kupea mawaidha, niko sawa msichana, nimesikia.
Bro, tulia.
Nimesikia. Jua
Si ndio nakuweka some sense. Juu kuna mahali ndaona huyu dem kwani afikiri. Huyu dem kwani haoni anafaa afanye hivi. But it's 'cause I'm the oldest here. I've been through a lot, so.
lazima ungeweka hiyo
Yeah, I'm the oldest. Hawajui niko na miaka ngapi, hawajui niko na miaka ngapi. Inaweza kuwa nimemwacha hata na 2 months, but I'm the oldest.
hata wiki moja na anasema ati oldest.
I'm the oldest. Yeah, I'm the oldest.
Who am I?
Okay.
Who is the most likely to keep a secret the longest?
Huyu dem anaweza ua mtu. Anaweza kuua akuzike, alafu after 10 years ameona watu wenu wamehangaika sana kukutafuta, ndo akuja aseme huyu msee by the way alikufanga, sasa hata ashafudha.
Lakini sijui mbona mimi najuanga kuweka siri za watu, but nikiambia watu siri zangu
Hawajui kuzieka. Mbona mimi uniambiangi siri zako?
unapatanga zimesemwa.
Na mbona mimi uniambiangi siri zako?
Hadi niko gai, si ilikuwa siri.
Ama ushainiambia siri nikaambiana? Ni mimi unaambia indirectly hapa.
Ah, lakini kuna siri zingine nazo mi siwezi weka. Mi huwezi niambia siri ya beshte yangu alafu expect ati nimeweka.
Kwanza nachukia hiyo kitu.
Bro, sieki.
Ati saizi umekuja kuniapproach unaniambia bad things about Yashi and then ninyamaze, no.
Unaniambia oh, ati sijui shishi nini nini nini. Imagine nitaenda nimwambie.
Na yeah, that's friendship.
Wewe sikia, nitaenda na nimwambie.
Juu mbona uko na udaku?
Juu huyo ni beshte yangu.
Na mbona unakuja kumdakua na mimi?
Na mbona
Na mimi namjua, mbona unakuja kuniambia ni mbaya?
lakini mkujanga kuniambia. Mnakuja mnaniambia. Ndo napata kitu ya kumwambia.
Ndio tujue watu wa kuavoid, sio? Unajua huyu ni fake friend.
Huyu ni fake friend. Kumbe unakuanga na mimi unanichunguza 1 2 1 2, kumbe unaenda kutangaza kwingine.
Huyu huwezi nyamaza. Na one thing na wasee, ushaijua mtu anakuja kuambia secrets za mtu, pia zako anaambiana place ingine.
Inakuanga hivyo.
Yeah. 'Cause haiwezi kuwa one way through.
Unapata kwanza huyu mtu, kwanza tuseme mlikuwa mmekosana for a while, kwanza zako ndo zilikuwa zinashinda.
Ah.
Unajua ya shi, unajua ya shi, bla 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 bla, ni mimi, oh ni sijui nini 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 nini.
Amefanya, amefanya. Then huyo msee mwingine akikuja, Yashi akikuja, story ina change, inakuwa huu mwingine ndio mbaya.
Sasa tena ni shi.
That's not okay.
Na mind you, siku hizi hata si wasichana wako na hiyo story. Wanaume kwanza.
Wanaume mko na udaku huku nje na mdomo na masengenyo.
Kai.
Oh God, you need to change.
Gosh.
Unajua siku hizi venye ulikuwa unaambia watu ati acha udaku, wamama wa kibanda, wamama wa kibanda wametulia.
Sijui siku hizi hata wametulia, hawana story.
Wanaume.
Wanaume ama ndo maana wanachange wanakuwa gay cause
Yeah, mouthing mingi.
wanafungua kila mahali sasa. Sawa.
Umekuwa tunawaelewa.
Tunawaelewa, but who are we to judge? Who are we?
Kaeni venye mnataka. Mtusengenye tu.
Sengenya watu na manzi yako, sina kila mtu huku nje. Si mkidinyana kama mna story ya kupeana, si mdinyane mkipeana hizo story.
Kwani tena ulikuwa ujam? Kwani hujui joke?
Juu imagine msichana kuja kukuongelelea huku nje. Like mbona unajudge watu? Si ukuwe Mungu basi.
And you're not perfect yourself. Mbona unatujudge?
Kwanza wewe hata uko na vitu mingi sana zini.
Mashida mingi. Na yetu hatukuongelelei, mbona unaongelelea watu?
Na hakuna mtu hata anashinda akiongea story zako. Hata unapataje time ya kuongelelea msi akusaidii?
Ni kukuwa idol.
Unajua mimi msi naweza ongelelea ni msi ako na pesa, mtu nataka kukua kama huyo, naye nitasema
Thank you. And nishai learn lesson. Ukishaisikia mtu anakuongelelea, huwa anakuenvy, anatamani akuwe position yenye uko. As in, kama angekuwa anataka kukua kama wewe, trust me, angekuwa anafuatilia maisha yako. But before juu anakuenvy, anataka kukua kaa wewe, kuna kitu unafanya inamnice, anasikia wivu, anakuonea wivu, that's why ako na time ya kukusengenya huko nje. So ukisikia uko na haters huko nje, be happy, be proud of them. Na mimi nawaambianga mnichukie, mniongelee.
Ah, basi endeleeni. Kwanza hata watu watanijua aje kama hamniongelelei?
Kama uniongelelei, thank you.
Watu watajua aje niko na flaws kama hamniongelelei?
Thank you.
Go on.
Endelea.
Endeleeni. Hey, mnataka hadi sweet, naweza wabaia sweet. Muendelee kuongea no matter isiishe kwa mdomo.
You see?
Mdomo isikauke.
Haya, guy who is most likely to catch feelings first? Huyu dem yukasirika haraka. Unaona saizi asha jam.
Ami kukachi nayo mi ukachi.
Mi before nikasirike, utakuwa umenitry mara ya kwanza, nika assume. Ya pili na assume. But bro, ya tatu hata utakuwa umekuja sana.
Mi ni ule msee umenikasirisha hivi kidogo nisha catch. Alafu na mimi nakuanga ule msee.
Ya shi hata unaweza toa joke hauko unaimean. But kuna venye ataireceive ukuwe like akuangalia ako like sasa na ni hivyo ashajam.
Lakini niingie. Alafu mimi nikiikatch mi sitakuambia. Imagine sitakuambia.
Ni look tu.
Nitanyamaza tu, lakini nayo imeniumiza.
Mbona unakatchingi feelings?
Lakini ile siku nitapata, nitajifunza kukuwa na hiyo confidence ya kama wewe, like msee amekukosea alafu unamwambia hapo hapo amaliza ni hapo.
Hapo hapo. Thank you.
Mi itakaa kwa kichwa.
True.
Nitajifunza hiyo kitu.
Juu one thing I said about myself, mi sitapata ulcers juu ya binadamu wanaendelea kukula hapa nje.
Ukinikosea nakuambia hapo hapo.
Bro, sijui sikuli waru, sikuli beans, ati juu ya gas, juu ya mtu anakula kila kitu. Ah, mi utanipea stress. Umenikosea, tumepatana bro, ati ulikuwa unasema aje? Hata watu wenye hiyo ni tusi, mi by then nishaipatana na fan mmoja, but hatukugombana, mi hatutabishana, hatutapigana. Sasa she sijui nini poa sana. Na by then nimekukumbuka, ulinitusi hivi na hivi.
Ulinifanyia hivi ni.
Ako like hapana, we achana na hizo ni mambo za.
Namwambia, mi hukuambia tu one thing. Kunitusi ni tusi, but yeye alikuwa amenitusi mpaka akaingiza mambo ya mama hapo ndani. I'm like, nitusi. Si mimi nimeongea hapo kwa podcast ikakuopa.
Yeah.
Usilete mambo ya wazazi. Mamangu ulimuona hapo kwa podcast amekaa chini akiongea? No.
Alafu vitu za kutusi watu na wazazi, hiyo zote tuliachia high school na Rema.
Hapo hapo.
Please.
Hata mama yako. Hiyo achia watoto. Babangu alinunua gari.
Vitu zingine sasa
Babako hana gari. Hizo achia watoto, bro. Achia watu.
babangu ana gari ni unambaianga yenye yako hata kama anatembea miguu ni ulimpea.
Kiatu iliisha ni yeye alinunua.
Thank you. Ati hana gari. So sasa juu mimi nataka mtu ako na gari, sasa mnaniambia babako ako na gari. Hana, mnataka kumbaia pia yeye.
Relax, my dear. Baby girl, calm down. Calm down.
Who is the most likely to shock everyone with her confession?
Hey, wewe unakuanga na confessions zingine mwenda. Unajua yesha za kupa story baki. What the hell? Ilikuhapenia? Oh gosh. Mi husema nimepitia mi nasemanga nimepitia vitu mob, but I think zangu si scary.
Nimepitia kwa hii dunia hadi niko
Zake anaweza kuambia kitu na umenyamazia all that time.
All that time.
Na uongei na uko tu sawa. Ati mi niko tu sawa. Mi kuna vitu zingine.
Kuna vitu zingine imagine inabidi tu unyamazie. Kuna vitu zingine tu nyamaza tu. Juu sasa ukitoa unaweza haribu.
Okay.
Nyamazia tu.
Uachie tu hapo. Who is most likely to break someone's heart without planning?
Mimi.
Hata mimi, I think both of us.
Sisi wote actually.
Juu mi naweza enda nilale niboeke. Like my last relationship. Imagine nililala asubuhi nikaamka and I'm done with you.
Walai.
Sikuwa nimeplan, hatukuwa tumekosana or anything, but nililala nikafeel mbona msee alikuwa ananibeba ufala like 10 days ago. Mbona boy alinidanganya 1 year ago?
And sasa hiyo ndo umekuja kufikiria.
And I was like, Na sikuwa nimepanga or anything. Hadi ako like, mbona all of a sudden sio kitu tuliongea ikaisha, but bro imenikujia kwa akili leo.
Mi actually Mi hizo vitu zinanipatanga tu by the way. Juu pia mimi kwanza actually ni relationship zangu zote, most zote, karibu zote actually. Tunaachananga juu nilifanya kitu yenye sikuwa na expect.
Haukuwa ume expect. By the way, mademu wengi wanakuanga hivyo. Unapata aliblunder na ako amefikiria about ata risk relationship yake, but anafanya and then ako like, wait a minute, nimedu.
Like hata ikuwa happen. Sa hiyo ndo unakuja kufikiria, what nimefumble. 'Cause yo, mbona nimefanya hivyo?
Juu boy akijua hii naye imeisha.
Hata si akijua. Kuna ingine kwanza nilifanyanga akiwa hapo. Shaenda na msee bash. Najua atasikia lakini iko tu on.
Iko tu on. Si ilipita.
Ilipita like
Na aliheal ama aje bro?
I hope so. Pole lakini ilikuwa unintentional.
Haikuwa plan.
Niliendanga, tulikuwa tumeenda naye bash. Kwenda naye, mimi nikapatananga na dem. Kaanza kuongea na huyu dem. Sasa like tulienda ku make out na huyu dem, huyu boy na alitupata.
Boy akiwa. What the fuck? Mkikulana na dem? Oh god.
Tukimake out na dem, siseme kukulana.
Oh, walikuwa na make out na
Tulikuwa tuna make out na dem.
boy wako akakupata.
Akanipata.
But bro, hufai kujam, si ujoin. We are two girls, so. Ama? Ebu maboy mtuambie hapo nje. Ukipata dem yako aki make out na dem mwingine, are you supposed to be angry? It's a girl, hujachitiwa na mwanaume ama?
Sasa kuna wengine wanakuanga heri unicheat na mwanaume lakini si msichana.
Mbona?
Ati unataka kuniambia dick yangu ikutoshei.
No, I'm just exploring. I'm having fun.
Kuna wengine wanakuanga hivi, unataka kuniambia dick yangu ikutoshi. Ati unaenda kuto.
No, at least sijaendea mtu ako na dick. 'Cause nikiendea mtu mwenye ako na dick ndo nitakuonyesha ni kaa dick yako ini satisfy.
Hiyo nayo ili happen, nilikuwa nimekunywa, nilikuwa nimetumia drugs.
Sasa after hapo mkaachana?
So imagine okay, actually aliendanga.
Oh.
Alienda, tukanyamaziana. But then yeah.
Did you make up ama mkakuwa friends or anything? Uka apologize kwa huo boy?
Na nani? Na nani? Tunaongeanga saa tu, we do talk.
Oh, we are sorry.
I guess I didn't asi.
Udem ni mbaya bro, we ni mzuri. Achana na udem, udem ako na roho inakaaje? Lord. How do you do that to someone?
Hiyo ni kitu ili happen yenye iko i happen, like gosh. Ushaifanya kitu and then uko gone.
Guy. Sasa afterwards ndo uko like, what the fuck nimedu?
Sasa umefanya.
Na kuget.
'Cause nilifeel nimefanya vibaya. What if ni wewe ulipata huo boy ati na anyways, it is what it is. Ni maisha, ni life.
Kai.
I'm sorry, nishasema kama utasikia, obvious najua utasikiza, I know.
Ha.
So yeah.
Kai. Who is most likely to flirt just for fun?
Mimi.
Hata mi
Ay, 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 ay. Na huyu kwanza, huyu anaweza kuingiza she anaweza kuingiza box
bedha juzi ni mi bedha I do flirt for fun. Imagine napatanga
hadi niko like, "Wait a minute, ni mna flirt aje hapa? Ni kama mnakulana." Hadi kuna boy nishaimshow huu boy,
it's like mnakulana na tujaonana uchi bado.
huwezi niambia mjai kulana.
But me, I do that for fun. Imagine that's my, sitasema love language. Juu mi sijui, I do it for fun. Mi naweza kupata tu mahali, "Hey my love," na nianze kukushikashika and ufikirie niko idhaa yako, like, but
Mi nitaflirt na wewe, lakini okay, si for fun most labda na
kutaki. Me, I do flirt for fun. Kwanza ile time nilikuwa nakunywa kitambo, me I could flirt. Kwanza tuende kwa mabeshte zangu, I think wenye tulikuwa nao college wataona hii kitu, wako like, "You know what you're saying, girl?" Juu mi hadi tulikuwa tunacheza truth or dare kwa club.
Hizo mafala sipendi.
I was being dared kwenda kuninyang'anye dem chalie na nikuje naye kwa table yetu, and I could go nisalimie dem kwanza, "Sasa aki unakaa vizuri and all that, kuja tukadance." Nauliza boy wake, "Tunaweza dance na yeye?" Tuna tukadance, niko sure sasa nimesha kutoka kwa boy, nikuache kwa dance floor na wanaume wengine na nikuja nipite na mtu wako. Me, I could do that. And after hapo niko like, "We bro, ebu endea dem yako, mi sikutaki."
Mi tukiflirt na mtu, mi it's either to end up tumekulana ama tume make out.
Mi no, itani disgust.
Mi nakuanga hivyo, it's either tukulane ama to make out.
Sasa alafu mi nikishakuwa kwa close na wewe ndo niko like, "Ah, he's not my type." After flirting is not my type.
Kwanza nilikuwa zangu zilikuwa zimeshika. Alo.
Okay, but it was for fun.
Who is most likely to disappear after getting what she wants?
Unataka kusema mimi?
Mama, nimekuangalia.
But that hiyo inakam tu na after flirting, meaning there is something I'm after.
She anaweza enda mahali kama alikuwa anataka kukugonga, akugonge, eh?
Na niende.
Na aende na akunyamazia. Kwanza unamkola sasa, wewe unaniambia sasa huyu
That's me. Aki, that's me, 'cause
ako hapo juu kuna kitu anataka, kuna kitu unamsaidia nayo.
kuna kitu nilikuwa nataka.
Kama kuna kitu unamsaidia,
Yeah, and I'm out.
tunaambiana. Tunaambiana
Why you wasting my time? Na nishapata kitu nilikuwa nataka.
huyo ni huyu.
But si kwa relationships, msinijudge vibaya.
Hadi in terms of money,
Yeah, that's, si ndio?
opportunities.
Si tukiwork na wewe, I'm looking after the money, what I'm getting afterwards. So after nimepata pesa yenye nilikuwa nataka, mbona nini nafanya hapa?
Usi ati ni kitu unamwambia ati hapo unaanza kumwambia nini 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 nini.
Ati 'cause we are working together, oh, we should start sijui going out together. Bro, we are here to work. The hell?
Tunafanya kazi.
Yeah, serious business. Tukimaliza biashara, tumemaliza biashara kabisa. Ukianza kuniambia hiyo nonsense, blocked.
Na sijui mbona wasichana tunakwanga na hiyo kitu, like umeenda job place but then unapata hawa watu kila mtu hapo anakukatia.
Yeah, sasa yeah.
Like tuko job.
Respect work.
Kuna vitu zingine pia we fikiria.
As you work. Unaona kama kuna kitu mbaya by the way tunafanyanga, ukishaingiza mapenzi kwa kazi, hakuna kazi itafanywa.
Hakuna kazi itafanya.
Kama tuna plani job iende mbali, toa mambo ya feeling. That's why by the mi huambia wasee na watu husema ati hapana nini nini. You can't work with your wife or your man at the same place.
Alafu kwanza ikuwe that man is so immature.
Ama that lady is so immature. You can't work together.
Hey,
You can't work in ati mko kwa ofisi pamoja, ati bwanangu kwa ile ofisi, utaona amecheka na mtu umejam.
mnashinda mkichunguzana. Alafu mind you, si ati ni nyinyi mnaown hiyo biashara. Kama ni yenyu, that means amkuji si nyinyi wote kila time.
Mmeajiriwa.
Kuna mwenye anakuja leo, kuna mwenye akuji hivyo.
That means kunafaa kuwa na biashara ingine yenye huo mwingine anaenda.
But
So ati hapo together, no.
sasa kama mko at the same place,
Me by the if I get a man, kama unataka kunidate, wenye wanashinda wakiniambia wanataka kunidate, usiku unafanya kazi ya media, niachie hiyo place. You do your own thing. Na si ati juu unafanya media ati sasa ati usini approach or anything. Maybe it's a different side of media, iko na mambo mengi, but hakuna venye tutafanya kitu moja. No, haiwezi make sense. 'Cause tukifika kwa nyumba ati, "Oh, wewe niliona uliongea sijui kitu fulani, wewe venye uliongea watu walinijudge ati mimi ni mbaya." Me I won't do that bullshit.
Mtu wa okay, so
No, I'm saying like mtu anafanya the same thing as me.
sijaelewa. Oh, huwezi date.
Like saizi nafanya podcast, bro, usifanye podcast.
Pia yeye anafanya podcast.
Tafadhali fanya radio station, fanya be behind the cameras or something else. But tusifike kwa nyumba tunabishania kitu tuliongea kwa kamera. No. Aki hiyo mimi sitaweza.
Si kama pia yeye anafanya podcast, anajua hiyo for the content though.
Imagine you later issues bado.
Walai.
I swear. Itakuja tu jana tulikosana
Ah, mi nataka kudate. Mi nataka huyo mwenye tunafanya the same.
the same work.
Ndo
Good for you. 'Cause mimi sitaki ile
ni experience ati tunakosana, tunakosania nini? Si wewe kama niliongea pia uende uongee.
tulikosana jana usiku, then atakuja kwa podcast. Wanawake sijui nini nini, mtu hawezi acha ulale. Mi unajua nita catch feelings.
Ah, sasa vitu zingine nazo.
Thank you. Sasa kuavoid ukiongea kitu ndaona nikaa ni mimi unaambia directly.
Oh. Si hata pia akiwa kwa radio station ataongea.
Thank you, nimesema kwa radio station. Kwa radio station we ongea. But kwa podcast unaonekana naonekana pia no,
Hiyo na sipo.
haita make sense. You tafuta kitu kingine ya kudo tu. Ama ukuwe tu in another, kuwa kwa media but doing other stuff. Si eti place yenye niko tu ndipo uko. Where who's most likely to fall in love after one date?
Mimi.
She's a lover girl, by the way.
Lakini si ati nimekupenda ati kukupenda kukupenda ni juu umenibamba after hiyo day sasa si nilikulike.
Kumbuka ile point niliwaambia ukishafanya ka kitu hivi. But kuna venye msee anaweza kutreat, kuna venye boy anaweza kutreat. First date uko like, damn boy.
You fall in love. This is what I want.
Damn boy, this is what I've been looking for.
Sasa shida ni tena mfike kwa mechi tena. Ai, uni disappoint.
Akudisappoint.
Anakushika ni kaa sufuria moto. Nani anakupea kiss kama anakukiss na meno.
Akuume lips, hapana. No. Hauwezi nibamba kwa hii side alafu ukikuja hii side ingine unanipiss off. Please.
By the way, unajua kuna kwanga hivyo, kuna wenye wanakutreat fiti, lakini tena ikifika kwa vitu zingine, woi Mungu wangu.
Na tena but hatuwezi wajudge, hakuna mtu hawezi kuwa perfect in everything. Kuna side moja ako perfect, ingine ako na ulemavu kidogo. Hakunanga mtu perfect.
Hakunanga mtu perfect, lakini kuwa tu perfect kwangu sasa. Who is the most likely to embarrass the group in public?
Ai, sidhani.
Embarrass? Sidhani. Kama kuna watu wanakuanga wametulia outside there.
Jutu sasa. And we will judge you na macho.
Kai mimi kwanza nakwambia
Unaona ile judgment ya ukifanya kitu.
si tutakaa tu hivi, lakini sasa si ni kujudge.
Tutakuangalia tuangaliane, alafu huyo acheke, so and we are done.
Alafu sasa tunacheka. Ah, nikicheka anacheka.
But sitacheka na nguvu. But then ushai notice tukiwa place wawili tunakuanga tumetulia. But tukiwa place kuna watu wengi.
Sasa kazi yetu tu ni kuangaliana, tuna notice ka kitu, tunaangaliana, tunacheka.
Sasa tukitoka hapo ndo tutakuwa like, huyu msee alikuwa anadu?
Sasa after tumetoka hapo, uliona?
Huyu msee alikuwa anafanya?
Uliona venye alikuwa that's us.
That's how we are. But usi expect ati juu tuko hapo kwa group. Hey, we don't do that. Hapa ni kwa kamera. Who is the softest?
Who is
Who has the softest heart? I think both of us.
Na sisi wote. Lakini ya huyu kwanza ni ngumu kidogo.
Roho ngumu. Sasa.
Mi naonanga majibu mnapeananga huko Facebook, niko gai. Mi unajua mi siezangi.
But me, I handle it. We uko na soft heart yenye hadi mi kitu inaweza ni affect.
Mi utaniambia vibaya, nitakuja nilete hebu ambia huyu kitu juu.
Mbona wananiongelesha vibaya?
Sasa mimi nimeishi.
And I'm like, bro, mbona unitusi na sikujui? Mbona unanitusi? Only because of kitu nimesema. By the way, mi husema one thing, kama nimesema kitu imekuuma, ndio utaandika comment ya ufala hapo. Ama kama una relate. You trust me, kama una clock it, hautanitusi. That's it.
Lakini sasa hata baba unatoa wapi audacity ya kukuja kutusi mtu hujui?
Mi naye nakuanga nazo mingi majibu. Ai.
Unatusi aje mtu hujui? Like mimi niko hapa naongea, hujui kama mimi nalipwa kufanya kitu nafanya, afu wewe hapo umekaa tu chini umenunua bundles za mbao unitusi.
Za kutusiana. Hii ni kali. Who is most likely to fight her man in public?
Mi hapana.
Hata mi ndakuangalia tu nikwambie wewe sasa tutafika kwa hiyo nyumba.
In public. Mi naogopa
In public hata mi ndanyamaza.
hizo ni aibu ndogo ndogo.
Ama nione kitu umefanya kitu embarrassing ndakufanya hivi ile kukugonga gonga like unafanya.
Ami hata mi maje mi nitakunyamazia. Baraka nimeinotice. Mi nitatulia. And then tukitoka hapo sasa, acha kawo ianze.
Yeah. Mi kuna behaviors unaweza fanya tukiwa kwa public ni kwa ile like na kugonga gonga like unadu.
Of which ni ya mdomo, si ati ni ya kupigana we.
Unajua lakini tukitoka hapo, tukiingia kwa hiyo nyumba.
Tulia mzee. Nayo nitakwambia. Hata si before hata tufike kwa nyumba. As long as tunatembea nitakwambia.
Mi hata tukiwa kwa gari ndanyamaza.
Mi nitakwambia.
Wacha tufike. Ndafika tu kaa nimekuuliza, nikuulize.
Kuna zingine najaribingi kuzifungia ati nifike kwa nyumba. Ah, nasikia ino nayo ni arega gukira.
Ninakataa.
Na lazima nikuambie. Tukijamiana kwa hiyo gari hata unashuka gari hata unishiki ushuke.
Na umetoka kunikosea huko.
Shuka.
Mi imagine ndatulia hadi tufike kwa hao 'cause
Kwa hiyo nyumba tukifika tutaongea vitu zingine na mimi sidai.
guy.
Who is the most likely to say I'm done with men then go back?
Udem, she's a lover girl. Anakuanga heartbroken and then the next minute ako in love.
Kuna time mimi sitaki wanaume tena and then kidogo kidogo eshi niko talking stage.
Anakuja ananiambia, "Check you boy, check you boy."
Kuna huyu boy nimepatana naye niko ah god damn.
Nakuuliza, si ni jana tu ulikuwa umechoka na wanaume?
Ah, no, naona ni different.
Si ni jana tu ulikuwa umechoka na wanaume? What's happening?
Naona ni different.
Na mi naye nakuanga nikiamua nimeamua.
Inaona ikienda far.
Like nimesimama nimesema saizi niko single and I'll flirt, but sitafanya anything more. That's how I am.
Ai, mi nakaanga chini niko like sasa hakuna mtu ananiambia hi my love.
Ati good morning my love, umekula?
Umelala aje? Umekula? Nakaanga hivi sometimes napata sasa mtu tu ananitext ni she. She ananiambia tu uko aje.
'Cause I care.
Si tunaongea tu vitu funny funny lakini si nataka mtu akuniambia uko aje my love, umekula, umekumiss.
Like, nimekumiss.
Hata kama ananidanganya.
Mi imagine simu bedha siku hizi hata nikaa nachoka kuchat. Mtu anaweza ni text imekaa hapo and watu wanaona ni madharau. 'Cause mi najua kama ni kitu important, kama ni mtu wa ofisi najua atanipigia. Call me niulize kitu unaniuliza and we are done.
Nataka kucall.
But ati nimekaa hivi tu ati tuna chat. Like wewe ukiona tuna chat juu hiyo time niko depressed, nataka tu a friend, nataka tu attention ya mtu, nataka tu mtu company ya mtu and that's it.
Unataka attention.
But kama niko sawa, ai, we enda. Who is most likely to stalk someone's profile at 2 a.m.? Guilty as charged. Mi nakuanga hivyo.
Ona.
Alafu nakuanga ile ya nikiangalia profile ya boy niko like, hey damn, ni mcute. And then sasa naingia kumstalk. And then kuna kitu moja ndaona amepost ni bo. Niko like, motherfucker, hata hukuwa mcute. Na saa hizo ni saa 8 nilikuwa nimekosa usingizi and nimejam sasa hata acha niache simu nilale. 'Cause bro, mbona ufanye hivyo?
Mi mchana ndo nikaa nakuanga na hiyo nguvu ya kunini.
Mi usiku by the way.
Walai.
Uje stalk ex wako?
Ni akifanya.
After mmeachana, si eti umekaa sana. After mmeachana ndio like kama ni msamehe tu. Uje stalk ex wako?
I guess ni shy. Lakini si ni kuangalia kaa na date tu. Sasa ni yeye nilikuwa naenda kuangalia. Nilikuwa nataka kuangalia kama amepost manzi.
Next venye anakaa.
Nione replacement venye iko.
Yeah. Mi imagine I don't stalk my ex. Mi kwanza tukiachana, it's either I block you ama I delete your contacts, I unfollow you everywhere, I don't want to see you. Life goes on.
Walai.
Yeah. But nda stalk mtu naona anakaa mcute mwenye nimecrushia crushia and I'll stalk you. Alafu ukinibua I'm like, bruh, toka hapa.
Ndio ukiendanga.
Hii wiki nilikuwa nimecrushia huyu, next week niko na mwingine, so we time yako imeisha. But uzuri ni kumcrushia, sijamtext or anything.
Akukrashia nayo inakuanga tu on.
Unanijudge.
Juu utapata na mtu tena kwa mat guy. Na nyinyi vijana wameiva mnakuanga aje? Hata mwezi ongelesha mtu.
Unapata na mtu anakuangalia tu like.
Wewe umeiva, umeiva, umeiva alafu unakalisha hapa na dem.
Hata kama una date tusalimie tu.
Salamu tu like umekuja umenipata nimekaa tu vizuri kwa mat. Unakaa next to me. And then umevaa earpods uko tu hivi kwa simu hata hutaki hata hi bro.
Alafu umevaa earpods hata hutaki kuangalia kando.
Hey.
Mi kwanza napenda wanakujanga wanakaa sasa.
Lakini hao wenye wanakaa venye wanajisikia ndo wako na
Ati amesema fare ni how much?
hata amesema fare ni how much?
Unaweza fungua dirisha kidogo? Unashukia wapi? Alafu sasa hizo
Ati na umeboeka, ulikuwa unataka nikae kwa mat nikifanya.
uko sawa. Mbona sipatanangi na wale wanakula alafu chicken utakula? Nitakula.
Kwanza na wao watu kwanza wa kukula kwa mat. Guy, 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 guy.
Bidhaa mwachi tabia. Ujui msee mwenye amekaa next to you hajakula lunch, ameshinda the whole day akiwa njaa.
Ameshinda the whole day ya chakula na unakuja.
Hata hiyo fare amepewa.
Ulisikia wapi gari ni ya kukulia chakula wewe?
Bidhaa mwachi. Na ni madem sana sana wanafanyanga hivyo.
Ati umekuja na KFC ni kani wewe wa kwanza kununua na unakula. Fika kwa nyumba. Kama kwa nyumba.
Ama ungekulia KFC alafu ukuje kwa gari uende home kama umeshiba. Juu mbona unatusikiza njaa?
Ati no, sasa ni kukula.
Alafu sasa hizo hawezi kupea.
Na mimi hata sitaki hizo machakula zako.
Bro, kama umenunua 3 pizza nipee moja wewe kula mbili.
Mstaki, we kula vitu zako.
Juu mbona unakaa karibu na mimi na unakula?
Na saa hiyo nataka. Saa hiyo
Akikupea huwezi kataa, of course.
mi nitakataa, lakini nataka.
Akikupea ukatae.
Imagine nitakataa huo.
Mimi nakwambia, hey, poa sana.
Mi siwezi.
Na umetoka kubuy lunch.
Angi mi sitachukua.
We mimi nitakula.
Lakini kama ni kijana ameiva naweza chukua.
Na sawa wameiva waongeleshangi mtu kwa macho.
Manyoks, mtu ongeleshange, mnakuanga aje?
Sasa umewatusia.
Unaiva, umeivia bibi yako. Na saa hiyo hata kama I'm not your type, talk to me.
Okay. Si nini hivyo basi, relax. Wewe ndio umejaa.
Ama nikuwe nikiwaongelesha.
Wewe ndio unawa-approach.
Alafu mi, alafu anifanyie madharau. Guys, nijikute.
Haezi, si alafu amevaa pods, maybe uone amevaa kai.
Si unamfanyia tu hivi, bro, niongeleshe.
Alafu unamsalimia.
Kwani iko nini?
Na uko na audacity. The audacity in you.
Imagine nitajaribu hiyo kitu siku moja, alafu nikisikia vibaya, akinifanyia vibaya, sasa nitakuja nikwambie.
Hautairudia tena. Mimi nikuchekele na hiyo ishe.
Lakini kama nitasikia vibaya sitakwambia.
Last question by the way. Time imesonga. Niliona kila mtu alikuwa na twin box. Tuliposti kitu Instagram nini nini. Niliona kila mtu alikuwa anatuuliza ati are you guys dating? Do you have someone?
Nani? Nani?
Kuna watu wengi walikuwa wanauliza hiyo kitu.
Nani ana date us?
Not as if we are dating. Si sisi eh.
Umenishtua.
Ah ah. Msikwange hivyo.
Umenishtua.
Are you in a relationship? Sasa hizo ndo swali. Are we in a relationship? Not sisi wawili, like kila mtu kivyake.
Oh. Umenishtua guy.
No, me guys, I'm not in a relationship. I'm very single. Not ready to mingle anytime soon. I'm just focused on me because my last relationship did me dirty. Lakini niliheal.
Mnaumiza my girl over here.
Lakini niliheal.
Whoever did that, fuck you. Fuck you, nigga. Na utaipata dem mwingine kama huyu, mind you.
That's my girl talking.
Cheki mali bro.
That's my girl talking.
Cheki dem ulikuwa unafanyia hivyo.
Cheki demuli heartbreak, manze.
Lakini ni sawa. Ni
I got on. We moved on.
watu
Tulisha heal. Yeah, whenever I'll be ready to date, I'll tell you guys. But me as for now, nah.
Akipata mtu.
Yeah, I'll come. By then nikipata mtu nitakuja kuambia. Said I'm not willing to date. I'm willing to date. But for now, sina mtu. Yeah.
The right one bado hajakuja.
Hajakam, yeah. And it's for you.
Me, I'm dating.
Hey, that's my girl.
Yeah. My man, my man. Yeah.
So Valentine uko busy vibaya sana. Oh God. Tafadhali msinipostie mavitu hapo ati juu nimesema niko single oh sijui nini. But mna si mabeshte pia wanaweza pelekana date nini on a date for Valentine.
Galentines.
I'm on. Kama unataka tu ama unataka walai, lakini msiende na chali yako mkanifanya nikae three wheel hapo.
Nitakupeleka, tutaenda.
Iko sawa.
Zetu zetu hizo.
Nimebukiwa Valentine and that's it with this video, guys.
Na mwenye anataka kumpeleka pia.
Yeah, niko on. Yeah, niko. Surprise me.
Ni poa kukuwa na variety.
I'm ready. But usini heartbreak ati unaniambia tunataka kunipeleka. Alafu hiyo siku asubuhi nimeamka, nimeoga, nimedress up and then you don't show up.
Alafu unakosa kumpeleka.
No. Mi ndawavunja, we bro, mi ndakuanika hapa. Try me. Try me. And that's it with this video. Thanks guys for the following. Kai, muendelee tu ku kai. Mi hata sijui.
Hivyo tu venye mna hey.
Manze, thanks a lot. Mi hata sijui niwaambie nini. Thanks guys. Facebook tuko na family huko, Instagram, TikTok, manze YouTube. Nawapenda nyi wase sana. I love you guys so much. And that's it. See you next time. Peace.